Wake Simba ikiwa ina uhitaji wa matokeo sana, lakini wao waliweza kuwazuia. Kwa hiyo ule origin ambao wanao kwenye klabu ya Simba, kwa sababu iko wazi, sio mara moja, sio mara mbili wanatajwa kwa ile Simba ya moto ambayo ilifanya vizuri, wao ni miongoni. Kwa hiyo wana kitu walikiacha Simba. Kwa hiyo nadhani kwa taswira nyepesi kwamba ni rahisi kusema tu hii ni klabu yetu, sisi tuko safe, tuwaachie, lakini imekuwa ni tofauti. Alivyotoka akaenda Mbao, akaja tena na hicho hicho ambacho alikuwa nacho Lipuli, akaweza kuwazuia Simba. Tuliona ugumu, wakashinda Mbao goli 1-0.
Kwa sifuri.
Unaona Mbao ambayo ilikuja kucheza na Simba Morogoro, tofauti ikawa ni kubwa.
Ya, tofauti ilikuwa ni kubwa.
Ukitoka hapo unakuja kumwangalia Amri Said baada ya kuvaa viatu vya Itima na Thierry yule ambaye ameenda kuipandisha Namungo.
Aliondoka.
Kwa hiyo wote walikuwa wamekutana tu na mazingira tofauti kwenye timu zao, ila wote ni makocha wazuri, kwa sababu tunapozungumza Amri toka ameondoka Mbao, yani inaonekana na kismati chake kaondoka nacho, kila anayekuja pale imekuwa tafrani. Sasa hivi ameenda Biashara, na Biashara tunapozungumza katika michezo mitano iliyopita, timu ambayo imekusanya pointi nyingi miongoni mwa timu zilizokusanya pointi nyingi, naweza nikasema nyuma ya Simba, kwa sababu kwenye michezo mitano Simba imepoteza mchezo mmoja tu na imetoa sare, imeshinda michezo minne, kwa na pointi 12.
Imeshinda minne.
Wao katika michezo mitano iliyopita wametoa sare michezo miwili, wametoa sare, wameshinda michezo mitatu.
Shinda mitatu. Imeshinda mitatu.
Ukijumlisha unapata alama 11. Unaweza ukamwangalia Mtibwa pia ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vizuri siku za karibuni, takriban mechi 4 ushindi, draw mechi moja tu, walipoteza mechi moja na KMC.
Imekusanya ya.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo hizi timu zilivyokuwa ni wako nafasi ya 19.
Ndio.
Kuja kwa Amri ndio kukaja kukaibadilisha timu. Na ubora ambao watu walikuwa wanadhani kwamba timu inaweza ikawa nao ukaanza kuonekana. Timu ilikuwa haina ukomavu, labda ilikuwa inahitajika swala la muda, watu walikuwa wanatarajia makubwa mapema, haikuweza kuclick mapema.